A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, kuna msemo wa Kiarabu unasema ta'ti riyahu bima la tashtahi sufun. Baharini kule kwa wale wavuvi wakati mwingine wanakusudia kwenda pale, lakini upepo unasema hamwezi kwenda pale, mtakwenda huku. Mzee wangu, baba yangu, mzazi wangu Sheikh Lut, wakati Allah alipompa mtihani wa kuondokewa na kipenzi chake mama yake, kwa bahati ambayo haikuwa nzuri, sikuwahi kufika kwenye mazishi, lakini nikamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe nami kufika siku ambayo atakusanya umma kwa ajili ya kumwombea bibi yetu kipenzi ambaye ni mama yake kipenzi. Watukufu wa Islam, mimi nimesimamishwa niseme katika uhalisia sina cha kusema mbele ya maulama, mashekhi zangu, walezi wangu, na kusema mbele yao si katika adabu njema, bali nimeamriwa nami nimetii amri, lakini sina cha kusema mbele yao. Na ikitokea hivyo unasema chochote, basi kalamu zao ziko wazi na karatasi zao ziko wazi. Pale ambapo ukikaa chini watakwambia kijana wetu pale kafanye hiki kafanye kile. Mungu azidi kutuwekea vipenzi vyetu hivi vilivyo mbele yetu. Alhadhirun, wakati nimefika amekaribishwa Sheikh Muhammad, akagusia jambo la waladin salih au waladun salih. Tuishi kidogo kwa sekunde chache kwa mzee Idris ambaye ndiyo sababu ya sisi kujinasibisha na madhhab ya Imamu Shafi'i. Mzee huyu Mungu amweke mahala pema, alituletea mtu anaitwa Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Na katika manaqib ya Sheikh Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, katika umri wake mdogo wa miaka 6, akiwa anahudhuria moja ya darsa za walimu wake Imamu Malik, akawa yeye yuko nyuma nyuma kule, ana umri mdogo, watu wazima wapo, hana nyenzo za kuchukulia elimu kama watu wengine. Ikawa yeye katika maajabu ya utambuzi wake wa haraka akawa anajitumia yeye kama nyenzo ya kuchukua ilmu kwa al-Imam Malik. Siku moja Imamu Malik alipombaini nyuma katika mazingira ya utoto na ile ihtimamu yake ya ilmu, akamwita baada ya darsa, akamwambia, vipi wewe? Akamwambia, nasoma Imam. Unasomaje? Unaandikia wapi? Kama Imam, nasoma na unachokifundisha nakielewa. Haya, ni vipi? Nyenzo huna? Imamu Muhammad ibn Idris kana yadau usbu'ahu ala fihi au fi fihi. Imamu Shafi alikuwa wakati shekhe akifundisha darsa akiweka kidole chake katika mdomo wake akiandika ile hadithi iliyofundishwa na Imamu Malik.
Imam Malik wakati anamdadisi akamwambia, umeandika wapi? Mate kawaida hayakai, hayachukui muda mwingi. Imamu Shafi'i kabla mate hayajakauka ile hadithi amehifadhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Jazakallahu khaira Sheikh.
Sheikh Lut sasa.
Naam. Allahu.
Naam Sheikh Muhammad. Jamani Sheikh wangu sasa kafungua, lakini mimi nisipoteze muda. Yaani mimi nikitaka kupoteza muda nitapoteza muda kwenye historia tu. Sheikh Muhammad baba yake ndo rafiki yake na Sheikh Lut. Sheikh Muhammad baba yake ni binamu na mamangu. Sheikh Muhammad aliwekwa mikononi mwangu na Sheikh Khalifa kwamba nimsomeshe, lakini nilijua Sheikh Khalifa akitaka vifaa vyake virudi ndani. Alhamdulillah, tulivirudisha kwa kadri Allah alivyotujalia. Lakini leo tunakwenda kumheshimu na tutaendelea kumheshimu Sheikh Muhammad. Kabla hujaja, kuna kitu nimejifunza kutoka kwa Sheikh Lutu na familia yake. Wallahi, wale wazazi wa Sheikh Lutu na ndugu zako waliotangulia leo wana furaha ambayo inaitwa ashaddu farha. Yani furaha walionayo ni ashaddu farha, ni furaha kubwa mno. Tumswalie Mtume Muhammad kwa kile mnachokifanya. Sheikh Muhammad, kabla hamjaja watu walikuwa wanatamayuli na kumswalia Mtume Muhammad. Wakina Sheikh Lutu na ndugu zake walichokuwa nafanya, hawakuona sababu ya kubaki na fedha zao zaidi ya kuwatunza wanaokwenda kutamayuli kwa furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad, tuige sallu ala rasulillah. Katika wale wazazi wanaostarehe makaburini mwao ni wazazi wenu Sheikh Lutu. Mimi niseme kitu kimoja, sisi sote tuliokaa hapa ni maswahibi wa hii shughuli, si ndio? Shughuli ina vita, kwamba yawezekana mtu anasema haina maslahi na haitomfaa chochote. Kwa mujibu wa hadithi nyingi za mtume wetu Muhammadin, shughuli iendelezwe, shughuli ifanywe. Ili niache nafasi sasa, tuende tukachukua ilmu. Wako mashekhe wawili wameachwa kwa hikma kubwa sana, kwamba sasa wao ndo wanataka wamimine ilmu tuweze kuzichukua. Lakini mimi nukta yangu ya mwisho kwa kuhitimisha maneno ya Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu ajalie dua yetu hiyo ni makubul. Halafu na sisi tulioko hapa, sisi tuna Kiswahili kimoja tunasema kwamba hakuna pepo ya msemaji wala hakuna pepo ya msikilizaji, isipokuwa kuna pepo ya nani? Sallu ala rasulillah. Hakuna pepo ya msemaji, maana ni maneno ya watu waliotangulia kusema hapa, na mimi nasema kwa nukta hiyo, hakuna pepo ya msemaji wala pepo ya msikilizaji, isipokuwa kuna pepo ya mtekelezaji.